Akili.
Sijui unaelewa?
Keti, mimi nitaongea hichi kitu.
Kijana hapa.
Keti, ujue mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, sio ambacho unapaswa kukifahamu. Ujue mwanamke ambaye amefocus kwenye maendeleo, mwanamke ambaye anapambana. As I know you, ni unapambana, umefocus, una mitikasi. Yaani mnakuaga mna time ndogo sana ya kuprovide sex kwa sababu time yenu ni limited.
Kili nawaza pouch.
Ushaelewa? Lakini kuna wale
Nataka hela.
Pote.
wanawake ambao sisi wanaume ujue kwenye kutaka tendo tuko fast sana kuliko nyinyi. Kwa hiyo kuna wale wanawake ambao wanatuofa hizo service kwa sababu wao hawako busy kutafuta. Wale ndo tunawapa jukumu sasa, watafute mashepu, watafute manini, watufurahishe. Yaani wao kazi yao
Waende gym, waende Uturuki.
Dadeki.
waende gym, waende Uturuki, kazi yao ni kutufurahisha tu sisi.
Tatafuta vyote.
Lakini nyinyi ambao mko smart,
Ukitafuta vyote hapa sasa ndo una advantage.
tunawapa, yani hadhi tunayowapa nyinyi ni ya ndoa. Ndio maana siwezi kudeti na wewe ukiwa ni mpambanaji nikawa nakuomba kila siku sex kwa sababu najua nakuchosha. Kwa hiyo inabidi niwe na wewe ambaye tunafanya maisha. Wewe nitakupiga show, naweza nikakupiga show mara mbili kwa mwezi, unitafutie mtoto, uniletee watu fulani smart, lakini nitakuwa na lile sasa tabla lasa ambalo liko kule nje lenyewe
Alafu utakuwa na kijakazi.
Lenye ukimwi lako shenzi type.
ni kunyipiga ma makeup tu, kujitafutia mashape, mimi nalibamiza tu nalitia viambi linatembea.
Sasa swali ni kwamba mnasema ndio hivyo sasa, yule yule ambaye umemweka akuzalie afanye nini, ndio huyo huyo ambaye tena unataka utoke nje. Na je, uko nje magonjwa, yani
Ukimletea magonjwa.
Sasa
This gender, this
swala ni magonjwa.
ili uwe safe sasa, ili uwe safe na uwe potential, uwe full package.
gender, this gender.
Tunasemaga kwamba yule mwanamke ni full package. Unatakiwa uweje? Unatakiwa uwe hivi. Uwe fighter, alafu tafuta na huo muonekano. Yaani mimi nikija kwako naona kabisa napata vyote. Una akili, uko smart, ili nijue kabisa niko na mtu ni full package.
Full package.
Ina maana ukiwa full package sitafuti hayo mamechi ya nje.
Ah, watu tunatamaa bwana, mimi natafuta tu.
Ushaelewa? Kwa hiyo wanawake zingatieni hilo. Yaani sio unakaa tu sehemu eti umekaa yaani unakuta ujue ilishanishangaza. Kuna siku moja nilikuwa napiga story na mshikaji wangu naona bana huyo demu hana akili timamu. Ujue ilikuwa vipi? Nimeenda pale nimekula, nimeunyuka zangu fresh. Unajua zile? Nimeunyuka zangu fresh, yani nimetia laba yangu fulani imenyooka, yani ila ndefu unajua.
Tayari nataka kukubalie kisa laba.
Nimetia na ujinsi wangu.
Chifu hapo ndo unaponizidiki mimi.
Sababu ya raba.
Sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Na sisi hatuangaliagi raba, tuangalie muonekano.
Nimetia yani kwanza ngoja.
Ah, labda mnaangaliaga bwana.
Nimeamka asubuhi kama saa 12. Nimeenda gym. Tayari nimejilipua niko sawa. Nimekuja nimekula laba yangu fresh, nimetia jinsi yangu fresh, nimetia na t-shirt fulani uhakika, imekubali, afu nimetia na unyunyu fresh na nukia mnyamwezi.
Ukiangalia gym ilikuwa zito.
Nimekutana na dada fulani,
Perfume yake 3,000.
Innocent.
Innocent.
amevaa kijola cha 6,500, chini ana vindala vya buku jelo.
Hajawahi kwenda gym.
Alafu muda huu alikuwa haja yani hata hajaoga, hanukii, ametulia sehemu kwa mdada mmoja.
Anakula miguu ya kuku.
Mimi nilikuwa nakatiza, yule mdada huwa anakaanga kaanga miogo asubuhi.
500.
Unajua zile. Yule mdada yuko pale anasubiria miogo asubuhi. Amekula kijola chake cha 6,500 na ndala zake za bukujelo. Hanukii. Mimi Mnyamwezi nimejipata, yani niko sawa. Namuita pembeni, yani ameshika kijelo anasubiria miogo ya 500 ujue ile ya 100 100. Awekewe na pilipili nyingi ujue. Kachumbari nyingi sijui mchuzi mwingi. Namuita pembeni, eti ananiambia da niko busy nifuata hapa hapa. Nikamwambia yani nije hapo kuna moshi unajua mimi nimejipulizia ujue. Alafu huyu mdada anayechoma miogo kuna moshi.
Wewe kujipulizia kwako
Yeye
Njoo
kususijisha mwingine bana wewe.
angalie hivyo, yeye anaangalia akili.
Vipi?
nikamsubiri kule, akaona tu aibu sijui ni aje, akanyanyuka akaja. Kufika pale namwambia sikia, mimi na haraka na wahi mitikasi, afu wewe naona huko hapa umekaa kile. Hebu fanya tuachiane mawasiliano nikucheki baadaye nikiwa niko free.
Namba.
Anambia mi boyfriend wangu huwa ni mkali sana, hataki nitoe namba. Nikamwambia una boyfriend?
Case closed.
Akanambia hey. Hivi ndo anakuruhusu asubuhi umevaa ndala za jelo, alafu ndala za bukujelo, alafu umekuja kutafuta miogo ya jelo na unamnadi kwamba una boyfriend.
Na umevaa ndaya za Bukujelo.
Are you serious?
Ndio, ndo maisha yao.
Si nini?
Ndio upendo.
Mimi na mtu wangu nikamwambia wewe.
Ndio upendo.
Nikamwambia basi, nikaamini kupitia ile scenario, niliamini kwamba kweli
Ndo maisha yao. Sio kila mtu anataka PDG.
Sio kila mtu anataka, sio kila mtu anataka Bugatti.
kweli wanaume tuna huruma. Yaani kama yule mdada kwa sababu alikuwa yani nikaona kabisa
Wengine wanataka isti yake tu.
Sasa huruma gani kama mwanaume ndo type yake?
kwamba yani sasa unapataje ujasiri? Yani kama mshikaji anaamka asubuhi anakuachia jelo la kwenda kutafuta miogo ya 100 100 ile unataka uwekewe.
Sasa si ndo na yeye ni fighter.
Unaridhika naye.
Alafu unapata ujasiri tena wa kumnadi kwangu. Are you serious?
Ndio, ndo ujue sasa kwamba ameridhika naye.
Unathamini hata kile kidogo ambacho
Yaani
Hiyo
unapewa.
huyo mwanamke angekuwa karibu, ningempa bonge ya 5.
hapana, huo ni kukosa utimamu. Sasa unakutana na mwingine wa hivyo anakuambia kabisa kwamba so Sijisikii, yani ujisikii vipi?
Hamna kukosa utimamu. Yaani ningempa bonge ya 5. Yaani nimeridhika na yani unajua aliyekuwa naye anakuwa proud naye kiasi kwamba hata
Hujisikii vipi? Mm.
Kwa sababu hiyo 500 kuna ambao wanakosa ujue.
ungekuja na haria yako hivi hivi na kijora chake na ndala zake za jelo, umesimamisha gari yako na amekunyari na namba umekosa.
Hiyo 500 kikubwa, yani tuende mbele turudi nyuma, tufanye hivi.
Oya, huyo boyfriend yake analala sana.
Kikubwa kwenye mahusiano, cha kwanza tunaangalia furaha.
Mm.
Wewe usingekataa.
Umeona?
We furaha, hapo hapo point nzuri umeongea.
Ningekataa si mimi naye.
Ah, okay.
Mimi naye
Sisi tunaangalia furaha.
Kwenye mahusiano mnaangalia furaha.
ningemkataa.
Wewe utakuwa na furaha ukiwa unakula miogo ya jelo asubuhi.
Bila pesa. Hivi kuna furaha bila pesa?
Kweli?
Ndio.
Furaha ya miogo.
Unamkuta mtu anacheka hana hela, anacheka nini?
Ndio.
Furaha gani? Kuna furaha ina
Furaha yetu sio pesa.
Pesa ina nafasi yake, furaha ina
Furaha sio pesa.
Furaha yetu sio pesa.
nafasi yake. Si unaelewa?
Ila nitoe kwenye hoji.
Mm.
Sikiliza, sikiliza, wanasemaje?
Mm.
Pesa haiwezi kununua furaha, lakini inachangia furaha.
Yes.
Okay, okay.
Umeelewa?
Mm.
Yaani pesa ni inachangia tu furaha, lakini miogo ya 500 kama yuko mwenyewe ashibi. Mbona it's normal?
Hata tungekuwa wawili na bebi wangu.
Hivi unaweza ukafly una hela? Yaani tukiwa katika userious.
Ndio bebi ana 500.
Yani tuwe serious.
Sasa
Unaweza ukafly bila hela?
Unasema
sasa ndo
Huwezi, basi kesi nimeshafunga, umeshasema. Unaweza kufly bila hela?
ngoja.
Huwezi, basi aishe. Labda kama una akili utafly nini una hela?
we kitu nyie wanawake wao mnasema kwamba nahitaji mwanaume mwenye akili, sio?
Mfumo umebebwa na pesa. Pesa ndio kila kitu.
Mwanaume mwenye akili kwako ni yupi?
Akili ni hela. Mwenye hela.
Fighter.
Mwenye hela.
Fighter. Sasa yani ili ujue kwamba ni fighter utaangalia vitu gani?
Fighter si ndio fighter wa hela? Si ndo ana hela, si ndo amefight ana hela.
Anatafuta hela.
Yaani unaangalia, unajua
Ana hela.
Yani anatafuta anazo au hana?
kuna mtu unaona kuna mtu.
Hana.
Anazo sasa anatafutaje bila?
Kwa sababu ukiwa hauna hatuamini
Anatafuta.
Subiri nikwambie, subiri nikwambie, subiri nikwambie, subiri nikwambie kitu kimoja.
kama unatafuta hela kama hauna. Tukikuta uko nazo ndo tunajua wewe ni fighter, umezitafuta, kwa sababu anayezitafuta.
Fighter. Ya, tunaweza kusema unajua kuwa nazo hata ukizungumzia masuala ya hela pia tunaangalia viwango, si unaelewa?
Ah, okay. Lakini angalau hata na kimilioni 5 basi.
Hivi kwa mfano naishi na wewe, afu naamka asubuhi nabeba kibegi changu nakwambia bana mimi naenda kufight.
Fighter kinoma. Na narudi nimechafuka.
Naenda labda Mnazi Mmoja. Jioni narudi nimechafuka afu sina hela. Utaendelea kusema mimi na akili ni fighter au unataka nirudi na hela ndio
Na ni fighter. Na kesho.
Kuna kupata na
utajua mimi ni fighter?
Ndio
Na kesho.
kukosa guys,
maana tunaenda hapo tunasemaje?
Haya, na kesho.
Nimeenda leo,
Na kesho
Kuna
kesho, kesho
kutwa.
Kuna
kutwa narudi.
mtu
kupata na
Narudi nimechafuka, yani
anahangaika.
kukosa.
nimefight, jasho limenitoka, sijapanda hata daladala, yani nimekuja nimefight.
Umevurugwa yani fulufulu.
Utaendelea kunicredit kwamba mshikaji ni fighter au?
Oya, hiki ni kijiwe cha haki. Hakikisheni mnadondosha comment hapo.
Ndio maana nasemaje?
Yani umeona kabisa nimekuja.
Ndio maana nasemaje? Akiwa fighter, wewe utaangalia sawa, anahangaika kufanya kazi. Hawezi akaondoka eti siku nzima amechafuka, amefanya kazi, alafu amerudi hajalipa. Hiyo kitu hakipo kwa sababu lazima amefanya kazi, si ndio? Ila siku kama amekosa kabisa, unajua kwamba hapa
Baby,
Hivi
amekosa.
kakosa
Kwa hiyo ni
Lakini je,
baby.
hela lazima, fighter lazima awe na hela kwa kifupi.
okay. Labda
Hey, hela.
fighter lazima awe na chochote. Huwezi kuniambia
Sawa.
niulize kitu.
eti mtu amerudi nyumbani. Subiri, subiri kwanza.
Niulize kitu.
Huwezi kuniambia mtu amerudi nyumbani amechafuka zege, amefanya nini? Alafu hana hata shilingi 100.
Eti ni fighter tu.
Hiyo sio fighter. Maana tunaangalia ufighter, huwa una kitu ambacho unaingiza, si ndio?
Bosi akuzingatia maokoto,
Hivi kwa mfano,
Tukizungumzia kuhusiana
hajalipwa.
hebu kwa mfano Keti, iko hivi.
na level of income,
Kuna wale wapiga madili mjini. Yaani hafight, amekaa sehemu ni mtu wa madili, madili yameenda, mara
Mtu adili. Anasikilizia liite.
madalali tuseme.
mchongo umeingia.
Dalali.
Moja.
Kwa mfano madalali wadosi.
Yaani anaweza akawa labda dalali si na nini, mchongo wowote au chawa
Madalali,
Kuna siku analala 200,000, kuna siku analala na 0.
au ni aje. Amekaa tu hivi, mchongo umeenda mara tatu, 300,000 hii hapa imeingia.
Ghafla vu.
Alafu una yule Mnyamwezi ambaye akitoka asubuhi anaenda kusaidia fundi, jioni anapewa 6,000, anakuja kweli umeona amebeba zege na nini. Wale wawili yupi ni fighter?
Wote ni mafighter.
Anayefanya kazi. Mimi nachoona anayefanya kazi ndo fighter.
Yaani huyu Malundo anaingia ametulia.
Huyu anaweza asipate michongo.
Wote ni mafighter.
Yani ametulia maskani, lakini mara dili tatu 500,000 imekuja, 300,000 laki imeingia.
Wote ni
Lakini
Alafu kuna yule mwamba
mafighter.
kuna muda inapotea kabisa ingii, si ndio?
analipa.
Hata ujenzi pia naye inapotea.
Tunahesabia siku ambapo imeingia, yani wote imeingia. Huyu anaingiza kiasi hichi hajafight, huyu anaingiza 6,000 akiwa ametokwa jasho kali. Kwako wewe yupi fighter baba?
Yaani kikubwa sisi tunaangalia fighter aingize chochote.
Wote ni mafighter.
Kwa hiyo manake wote ni mafighter.
Wote ni mafighter, lakini pale fighter atakuwa zaidi yule mwenye kiwango cha juu.
Yes.
Fighter zaidi ni kiwango cha, si ndio kawaida? Mtu anayefight zaidi ndo anapata matokeo makubwa zaidi, si ndio kawaida?
Yaani sisi tukiwa tunatoa definition ya fighter, tuone
Hapana bana.
Mtu anayetafuta zaidi anapata zaidi.
anayeingiza.
Namba huwa hazidanganyi.
Kwanza kuniambia ni daktari ni fighter zaidi kuliko nani?
Sasa wewe ngoja nikwambie, hiyo michongo mnaosema ya kukaa tu hivi.
Sana.
Ngoja nikwambie, mbali na udalali ni mchongo gani ambao unakaa tu hivi yani ile ikaja?
Chawa.
Yaani sana sana tuseme labda tuseme
Amekaa tu anapiga story na bosi, bosi
Sawa.
no, labda tuseme.
anamuungia labda 500,000.
Mchezesha.